Mambo ya miaka yetu sisi, miaka ya 50 kweusi. Wewe sasa hivi kuna Instagram, kuna Twitter, kuna TikTok, kuna kila aina ya mitandao inatoa elimu. Kuna watu kwa hisani ya Marekani wanatoa matangazo yao kwenye vyombo vya habari kila siku. Acha ushamba, acha ujinga.
Kwa hiyo utamleta nyumbani kwangu.
Of course utamtaka, yaani yule ni wa kwako, ni wa kwako yule.
Simtaki. Simtaki. Simtaki.
Usijitietie uchizi ukajua kwamba hatujui kilichotokea. Amenielekeza ukweli wote, yule ni mke wako na utaendelea kuwa naye, utamtaka. Sisi ndo ving'ang'a, utake usitake, utamtaka mkeo. Sasa hivi yani wenye viti wa serikali za mtaa wote wangekuwa na akili kama yangu, mtu akiacha mke wake, kamata, kaa naye kwako, rudisha kwa mumewe, hakuna kuachana achana. Mnasababisha masingomaza wanakuwa kibao barabarani huko, ukienda kwenye mabaa masingomaza hivi kwa sababu ya mambo yenu ya kujifanya mna hasira hasira za kijinga barabarani. Ukienda tena watoto machokoraa kibao kwa kukosa malezi ya baba na mama. Mtalea watoto wenu mtake msitake, shubastet ng'ombe hamnijui. Yaani mbona mtawataka tu wake zenu. Sasa nimepata wazo. Lengo langu ni kwenda kukupatanisha na mumeo kama nilivyokuambia nyumbani, lakini ninachokiona yule bwana mdogo jana alikuwa na hasira, alafu yule ana hasira za moma. Moma ni nyoka mmoja akikasirika anasimamia mkia, anafoka mashavu ya pembeni, anatoa ulimi, alafu anajipiga kichwa chini pu. Akijipiga mara tatu anapoteza fahamu. Mnaenda mnamgonga gonga, kafa.
Yaani baba, sio kama nisemaje, lakini unanipambania sana. Nakushukuru sana babangu.
Usinishukuru katika majukumu yangu. Hapa kofia mbili zinanitesa. Mwenyekiti, pili ni baba yenu. Kwa hiyo hivi vyote vinanifanya mwanangu mimi niweze kupigania hii ndoa. Halafu ndoa za ujana hizi zinakuwa zina changamoto nyingi, kwa sababu ndio mnakuwa wakakamavu, mnakuwa strong.
Sawa baba.
Na kwa hiyo kule naenda kuongea naye alafu namleta kwako kama surprise. Nganga kuchukulia surprise yako. Mwanangu unampenda mwenzie wewe. Unampenda sana na ni kitu kizuri katika mapenzi. Tunaambiwa mwanamke ampende sana mwanaume kwa sababu yeye ndio kichwa cha familia. Yeye ndo anaiongoza ile familia, anaishepu. Kwa hiyo
Baba, kiukweli mimi nakutakia kila la heri. Yaani namuomba Mungu sana mume wangu akuelewe tu. Mimi nampenda mume wangu baba.
safi safi. Naamini pia mumeo anakupenda pia. Utarudi katika mikono salama ya mumeo tena leo hii. Halafu nakupeni ofa ya kwenda honeymoon. Tawapeleka pale Kibaha picha ya ndege. Mkaone wale jamaa ndege yao wameiweka juu ya paa la nyumba, alafu wanaita ndege, na akabadilisha kijiji chao wakaita Kibaha picha ya ndege. Wale pale sijui kabila gani wale jamaa hivi Kibaha picha ya ndege. Mimi zamani nilikuwa najua pale palikuwa na airport. Kumbe mtu tu kaeka kidege juu anaita Kibaha picha ya ndege. Ujinga tu.
Sawa, yani hata kama ukisema uzichukue hizo ni sawa. Hata ukisema nikuongezee nyingine pia nakuongezea. Unajua kuna muda mwingine najiuliza wewe kungwi wako waliokufundisha michezo ni nani? Lakini nikagundua hakuna bibi wa karne hii anayeweza kukufundisha vitu adimu kama hivi. Wewe na wasiwasi kungwi kama sio gigimani masharafu.
Usijali. Hivyo ni vidogo tu.
Alafu kitandani unazidi kuwa mfupi.
Jamani.
Mtoto wewe. Ah, Mungu akuweke sana kama nyimbo za Msondo.
Selemani.
Mtoto unajua uishi miaka mingi wewe.
Wallahi tena.
Haya bwana mpenzi wangu.
Kwa ngoja mimi niwahi.
Haya sawa.
Kiss basi.
Aya, nipo Simba kaondoka, kaingia mwana wa Hanu wa Yanga.
Yulele mama, yulele mama, yulele mama. Sikufichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizo nipende umegoma kuwa karibu yangu, moyo umeutia dosari. Yulele mama, yulele mama, yulele mama. Sikufichi bado nina wivu.
Ah, hondo hondo mlezi wa wana.
Ni mimi ndimi Tarabushi Kifaru.
Unajifanya msaidizi wa wakimbizi.
Sio msaidizi wa wakimbizi, wewe ni mshenzi.
Ushenzi wangu uko wapi?
Yaani wewe umeacha mwanamke jana, leo unaingiza mwanamke mwingine. Wewe ni muuaji, na kwa taarifa yako vitu unavyovifanya ni vya kishamba. Washamba wenzako wote wanaishia pabaya. Huna mwisho mzuri nakuapia wewe. Wallahi nakuapia. Kama tabia yako ndio hiyo kwa umri wako wewe, hupati haya mandevu, mandevu ya kuungana humu, ya humu huyapati ngo kwa tabia hiyo ya ufuska. Mandevu hayaungani haya.
Sasa hayo maneno zamani yalikuwa kwenye kanga.
Eti eh?
Lakini sasa hivi kuna kitu kimoja kinaitwa memes kinapatikana Instagram. Mtu una comment vyovyote unavyotaka. Kwa hiyo havinitishi babu, upo.
Okay. Upo unautaka? Unautaka nkupe? Sikia sasa.
Kampe yule yule uliolala naye jana ukampa utamu.
Usinitupie maneno mpuuzi wewe. Hapa nimekuja na mkeo, nimemwacha sehemu, nikajua tu kilichotokea jana ni hasira. Sasa kama hasira zako zimeisha, nikurudishie mkeo uendelee na maisha yako. Alafu usichojua katika maisha, vikombe vinagongana, sembuse nini? Sembuse nini kwako kipi ambacho kinachofanya wewe mpaka mtoto watu umfukuze?
Unajua mzee una mesali za zamani wewe. Eti vikombe vinagongana.
Sasa ni hivi. Nimekuja na mwenzako. Nikasema tuongee kistaarabu. Baada ya kuongea hapa, twende ukamchukue na mizigo yake arudi. Na kwa taarifa yako, jana sijalala nyumbani kwangu kwa sababu ya kukuheshimu tu. Nimempisha kwenye nyumba, nimeenda kutafuta kulala kwa majamaa zangu ili tu mimi na wewe tusije tukavunjiana heshima.
Unanipikia penseli halafu unasaidia kutafuta, si ndio? Kwa hiyo uniletee mimi makombo, yani wewe ule na mimi pia yaingie ndani ya nyumba yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ni impossible issue mzee. Upo?
Hivi wewe babako unamkumbuka wewe? Babako alikuwa akiniogopa na kuniheshimu. Wewe ni nani ambaye huniheshimu hata robo?
Sasa hapo wapi nimevunja heshima? Sema dunia sasa hivi
Hayo maneno baba yako ungeweza kumjibu hivyo?
mtu ukiongea ukweli unaambiwa nimekuvunjia heshima. Huo ndio ukweli nimekupa. Siwezi kula makombo uliyokula wewe na mimi nile.
Mimi naweza nikala makombo yako wewe? Kwa kitu gani ninachokikosa katika maisha yangu mpaka nije nile makombo yako?
Ungekuwa unajua kama ni mke wa mtu usingeruhusu alale ndani ya nyumba yako, ungemleta kwangu.
Ningemleta kwako wakati ulimfukuza, ukimchoma kisu mtoto wako ungemuua je? Mimi si ndo shahidi? Alafu wewe unaongea na serikali wewe shubasteti. Mimi mwenyekiti.
Aya, sasa wewe unataka nini mzee?
Kachukue mwenzako.
Simtaki.
Moja akachukua mwenzako.
Simtaki.
Mbili kachukua mwenzako.
Simtaki.
Karibu. Nakuja.
Ah, Shani.
Naambia.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa? Mkono umependeza.
Asante.
Na hizi nywele zako hizi. Yaani nakuona mpya kila siku.
Mi kila siku ni new. Karibu.
Najua, lakini hata pia nikupe sifa moja. Katika madada poa wa mtaa huu. Oya, hakuna anayekufikia. Yaani unafanya vizuri kinoma, unafanya poa kinyama yani.
Mi ndo napenda kama hivi matajiri wangu mkiwa mnanisifia sifia
Yaani wewe ni mnyamwezi sana.
kabisa.
Katika vile vitu, ah, so poa. Sijui umejifunzia wapi.
Mi mtoto wa huko, sio mtoto wa kusini mimi.
Ah?
Mi mtoto wa pwani.
Mtoto wa pwani.
Karibu.
Ah, asante sana. Bwana, nimepata huduma.
Huduma ipo 24/7.
Najua, lakini unakumbuka siku ya mwisho ile nilikuja hapa kelele zikaa kibao, fujo, ngongongo, mara sijui simu zinaita, inakuwa sio kweli.
Ni lazima, hii ni ofisi, ila kwa leo nitakuzidishia kidogo. Si unakumbuka mara mwisho tulifanya bei gani?
Ilikuwa shilingi 10.
Leo ongeza miwili.
Miwili. Ah, wewe unapenda sana kukaza rafiki yangu.
Hamna, kwa sababu sijapokea oda yote toka kumekucha. Kwa hiyo ongeza miwili ili ujibu.
Sikia sasa.
Varabui varabui.
Sikia sasa. Hiyo miwili mimi nakupa. Hata ukitaka na chakula mimi nakununulia. Isipokuwa sasa mimi sitaki zile vuja, nataka show iwe show show nga nga nga. Yaani mpaka leo nikitoka nijihisi kweli nimetoka kwa Shani. Sio kama siku ile mwanangu. Unayayusha muda mwingine ujue.
Basi usijali.
Au sio?
Haina shida. Karibu nikupe huduma. Karibu palamie jua dari.
Sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikukeza changu.
Twende nyumbani.
Baba, ngoja kwanza.
Twende nyumbani.
Amekubali?
Hakubali wapi? Nimesema twende nyumbani. Hakuna sababu ya kulazimisha mtu. Ye nani ananitukana na kunitusi na kuniambia maneno ya kashfa? Si unaelewa?
Kwani baba imekuwaje?
Tutaongea vizuri nyumbani. Usithubutu kwenda huko. Usithubutu kwenda huko, twende nyumbani. Nasema twende nyumbani.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila
Viola, nielewi. Pana jini hapa linataka damu, kuna chunusi, pananuka harufu ya damu. Kwa sababu hivi ninavyojizungurusha kama kubwa jinga, nasikia harufu ya damu, takuja kumpiga mtu kisu, mwenyekiti unishinde bure. Twende nyumbani. Mama anasema twende nyumbani.
Sele umeniweka pabaya, sele sele umeniweka pabaya, sele sele. Sele umeniweka pabaya, sele sele umeniweka pabaya, sele sele mapenzi tu.
Ni sukari. Sukari. Shani sukari. Sukari yake.
Oh, nakuja.
Tamu yake. Shani huyo. Msichana pekee unayeweza kuchezea uvulana wangu vyovyote unavyotaka. Vipi?
Safi.
Mbona upo hivyo ulivyo?
Hamna.
Vipi, mbona unishangaa?
Ah. Shani. Huyu ni nani?
Mimi danga lake.